Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma pia ni mifugo ni kati ya sekta ambazo zinategemewa na wananchi wengi katika swala la uchumi, chakula, kipato, nguvu kazi, mbolea, utoaji wa mbolea, lakini mifugo kama fahari, lakini mifugo kama jambo la zawadi ambayo ni utamaduni wetu, lakini pia mifugo kama jambo la kutolea kufanyia malipo mbalimbali ikiwepo mahari. Jambo hili linafanya sekta ya mifugo kuwa ni sekta muhimu sana katika mkoa wetu wa Dodoma, na tunaona jinsi umuhimu unavyoongezeka kama tulivyowasikia wenyewe kuwa hata sasa mbolea na kila kitu katika mifugo imekuwa ni kitu cha thamani. Hilo linatupa uzito sisi mkoa wa Dodoma kuona umuhimu wa sekta hii kimkoa. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa wa Dodoma ni mkoa wa sita kwa kuwa na idadi kubwa ya ng'ombe, ambapo tuna takriban ng'ombe 2,195,576, lakini ni mkoa wa pili kuwa na idadi kubwa ya mbuzi, ambapo tuna mbuzi takriban 1,663,483. Hii pia inaonyesha ustawi mkubwa wa sekta hii. Ikiweza kuimarishwa utafanya chanzo cha uchumi kwa wafugaji kuwa na mchango mkubwa kwao binafsi, lakini kwa mkoa wetu wa Dodoma. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, nadhani pia unafahamu kuwa tunaambiwa mkoa wa Singida na Dodoma au kanda ya kati, mbuzi wetu wanaongoza kwa utamu Tanzania. Kwa hiyo hili nalo ni jambo la kujivunia na huenda ni jambo la kuweza kulibrandi ili watu waone kuwa mbuzi wa mikoa hii wanaweza kuwa chanzo kikubwa cha mapato kutokana na utamu wake. Nichukue nafasi hii mgeni rasmi kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa mkoa wetu wa Dodoma katika sekta ya mifugo. Naomba nitumie nafasi hii kubainisha mambo machache sana kati ya mengi aliyoyafanya. Ameweza kutoa madume 50 aina ya Boran na dozi 8,080 za uhimilishaji kwa lengo la kuboresha mbari ya mifugo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa Rais ameweza kutoa dawa za ruzuku lita 2260 za kuogesha mifugo kwa majosho 81 kwa mwaka 2023/24. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Pia ameweza kuruhusu Wizara ya Mifugo kutenga bajeti ya majosho 16 mapya katika bajeti ya 23/24. Tunamshukuru sana. Lakini nitoe shukrani nyingi kwa Mheshimiwa Rais kuwezesha maandalizi ya mashamba darasa ya malisho 12 katika mkoa wa Dodoma ambapo wafugaji wanaendelea kupata elimu. Wizara ya Mifugo tunawashukuru kwa kutenga hivyo. Lakini pia nishukuru ushirikiano kati ya PAS, TALIRI chini ya Wizara ya Mifugo ambapo imeweza kufanikisha miradi ya thamani ya shilingi bilioni 1.6 itakayonufaisha zaidi ya vijana 500 katika mradi wa vijana ambapo wamejengewa machinjio ya kisasa, mabanda na maduka ambapo watafanya shughuli za unenepeshaji wa mbuzi, kuchinja, kuuza na kuchoma. Hii ni fursa kubwa kwa vijana wa mkoa wa Dodoma. Lakini pia kupitia fedha alizotoa Mheshimiwa Rais milioni 39 imewezesha mizani 13 kununuliwa, ambayo mizani hii itasaidia wafugaji kunufaika kwa kupata thamani halisi ya bei ya mifugo yao. Mheshimiwa, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuonyesha dhamira ya dhati ya kuendeleza sekta hii ya mifugo katika mkoa wa Dodoma, na sisi tuahidi fedha hizi zote zilizotolewa kwa ajili ya miradi tutaendelea kuzisimamia ili dhamira yake iweze kufikia kama alivyokusudia.
Ndugu wananchi, maonyesho na maadhimisho maalum ya mifugo yanafanyika kwa mara ya 13 sasa mfululizo kitaifa hapa Dodoma. Mashindano kama haya yalifanyika mahali pengi duniani yakiwa na lengo la kutambua mchango na juhudi za wafugaji katika kuchangia maendeleo ya taifa na mtu mmoja mmoja. Aidha, maonyesho haya huongeza ari kwa wananchi katika kuinua hali ya uzalishaji na tija kwa kutumia teknolojia mpya na zilizoboreshwa katika shughuli za ufugaji kwa kulenga mahitaji ya soko. Ndugu wananchi, kwa historia, maonyesho na maadhimisho haya yaliasisiwa na Mheshimiwa Daktari Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa awamu ya 4 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 2010 katika siku ya kilele cha maonyesho ya Nane Nane hapa Dodoma. Kutoka mwaka huo mpaka sasa maonyesho na mashindano haya maalum yamekuwa yakiendelea kufanyika kila mwaka hapa katika viwanja vya Nzuguni. Hivyo nawashukuru sana kwa kuendelea kusimamia uwepo wa mashindano haya. Ndugu wananchi, kufanyika kwa maonyesho na mashindano haya huchangia kuhamasisha, kukuza na kuendeleza ufugaji bora. Aidha, nipende kuchukua nafasi hii kuwakumbusha wafugaji wote hapa nchini kuwa mifugo ni utajiri. Kwa mantiki hiyo, nasisitiza uzalishaji wenye tija na wa kibiashara ili kuongeza ajira, kipato na hatimaye kuondokana na umasikini na kuchangia uchumi wa nchi na mfugaji mmoja mmoja. Ndugu wananchi, kama kauli mbiu ya mwaka huu isemayo, chagua viongozi bora wa serikali za mitaa kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Kauli mbiu hii inalenga kutambua mchango wa wanachama wa wananchi katika kuchagua viongozi bora wenye mtazamo chanya katika kukuza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Nyote mnafahamu kuwa maendeleo ya nchi kote duniani huchangiwa na uwepo wa viongozi makini na waadilifu. Hivyo ni wajibu wetu kuhakikisha mnashiriki kikamilifu kuwapata viongozi hao katika uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba 2024. Ndugu wananchi, nyote ni mashahidi wa juhudi mbalimbali zinazofanywa na serikali ya awamu ya sita ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020-2025 na mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano kuanzia 21-22 hadi 25-26 yenye malengo ya kuendeleza sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi. Shughuli hizi ni pamoja na kuimarisha ushiriki wa sekta binafsi ili kuongeza uzalishaji, tija na thamani ya mazao ya kilimo, mifugo na uvuvi ili kukuza kipato na ajira kwa mtu mmoja mmoja na taifa kwa ujumla.